Mambo poa, niaje?
Uko fresh?
Niko fresh.
Mbona kama mnyonge mnyonge kidogo tofauti na tulivyokuzoea?
Tafanyaje tena? Tumedraw, expectation sio ile ambayo tulikuwa tunaitegemea, lakini at the end we have to appreciate each and everything.
Wakati unatoka nyumbani matarajio yako yalikuwaje wewe?
Nafikiri nilikuwa natarajia kuwa tutawapiga sana Azam kwa yes, kama ngoma, lakini kama mdumange kabisa, kwa sababu najua timu yangu ambayo na namna iko strong, lakini vile tulivyojipanga, kwa hiyo nilikuwa nafahamu kabisa tutawapiga.
Kama ngoma.
Yeah.
Mchezaji gani wa Azam wewe unaona leo alifanya roho yako ishike mkononi?
I say, ndugu yangu, achana na hiyo kitu kabisa. Ase, kuna wachezaji ni wengi, kwanza kuwa mention moja moja inakuwa ni upendeleo, lakini all in all, niseme tu kikosi kizima cha Azam kimefanya vizuri and I have to appreciate it. Kwa mtu akifanya kitu kizuri lazima u appreciate. So nime appreciate hicho kitu.
Pasi mpenyezo za Aziz Ki leo hazijaonekana leo.
I say walimbana sana, of course walimbana sana, lakini pia hata pale kati palipwaya kidogo, lakini mwisho wa siku tumedraw. Sio mbaya kuliko kufungwa kabisa, lakini ndo matokeo. Matokeo kama unavyojua ni ya aina tatu, lakini pia lazima tuyakubali, lazima tuyapokee, lakini pia ni mshauri tu kocha kwa have to take something kwa aangalie kwa jicho la tatu kwa kilichotokea pale uwanjani. Kwa kama ni mtu wa kuchukua achukue basi pale, ajifunze kitu kwa once anapokuja basi aje na asije tu na plan A, aje na plan B. So hivyo.
Azam wamesikitika sana, na wanajiuliza leo mmetokaje tokaje, lakini wamesema mtakutana pale Azam Complex.
Ni kweli last time game ambayo tumecheza nao ni Dube alitupiga, Princess Dube alitupiga, lakini mwisho wa siku tutafanyaje?